Bado tunazungumza na mashabiki wa Young Africans kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ya tarehe 19. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera ni KB. Wakati huu niko na Makame. Yeye tusikie anatuambia brother, hii t-shirt ni
Ah, hii sio yangu.
Ah bwana.
Ya Frenki.
Eh?
Hii ya Frenki bwana. Nisikie.
Bwana. Swali tubaki mimi na mtazamaji, ile ni t-shirt gani?
Ile.
Bwana Makame vipi?
Ah, ni jezi ya Yanga ipo maalum kwa ajili ya kuvaa, mimi nimenunua. Jezi ya Yanga wananchi ya mwaka huu.
Bwana Makame, joto linazidi kuwa kubwa kuelekea tarehe 19.
Ya joto ni kali kwa sababu dabi haizoeleki. Yaani kinacholeta joto ni kwamba dabi haizoeleki. Yaani katika michezo ambayo mimi nimewahi kushindwa kuizoea ni dabi. Kila nikiipatia picha unaweza kuona kama tunashinda tano, lakini uhakika ule ule bado moyo wangu unakuwa unajua kabisa kwamba hii ni dabi. Yaani sio uoga, yani joto lipo kwamba hii ni dabi.
Una woga.
Yaani neno dabi tu kwa Tanzania ni neno kubwa upande wetu, kwa sababu unaweza ukaona CV, sifa, ukubwa wa hizi timu. Ni timu kubwa sana kwa Tanzania. Ni ndio maana Gharibu Mzinga wanasema majabali anacheza, ushaelewa? Kwa hiyo kweli ni majabali. Ukiangalia sisi Yanga ni bonge moja la jabali, ukiangalia Simba ni jabali. Kwa hiyo hizi timu zinapoenda kukutana, kiukweli moto huo unawaka. Yaani haijalishi Simba ni mbovu kiasi kile na sisi ni bora kiasi hiki. Haya maneno hayamaanishi kwamba Yanga tuendi kushinda. Mechi itakuwa ngumu, lakini ugumu wa mechi hauhusiani na sisi kushinda game. Ushindi kwa Yanga ni lazima, pointi tatu lazima tuzipate. Lakini upatikanaji wa point, pressure ya kwanza ni vibe, ambalo sisi mashabiki huwa tunakuwa na vibe kubwa kweli. Kwa akili yote inakuwa kiwanjani, akili yote inakuwa pale, Tanzania nzima inakuwa pale. Kwa hiyo ile mvutano wa mchezo tu wenyewe kabla ya kufika kwenye pitch ni joto tosha kabisa. Wenzetu Simba kwenye upande wa kuongea wanatushinda, wanaongea sana kabla ya game. Lakini sisi Yanga hatuongei sana kwa sababu tunajua kabisa Simba pa kumkamata tunajua, tumshike wapi ili aumie tunajua, tumuumize wapi, tumtekenye wapi acheke tunajua. Kwa hiyo sisi hatuna pressure, cha msingi ni joto tu kuelekea huo mchezo, zile shamla shamla, watu watakuwa ni wengi sana uwanjani. Ukigeuka hivyo unaangalia jopo la wananchi kibao, kwa sisi ambao tunakaa mbele. Kwa hiyo nasema dabi itakuwa nzuri, mchezo utakuwa mzuri. Na imani mwamuzi atakayepewa mechi hii lazima atakuwa anaweza kuimudu.
Oh. Ukipewa waamuzi watatu, nikimzungumzia Ramadhani Kayoko, Hery Sasii na Master Mohamed Arajiga, upendekeze mmoja abebe jukumu kesho kutwa, wewe utampa nani filimbi yako?
Kwanza waamuzi wote mimi wanaochezesha ligi na wakubali, japokuwa kila mwamuzi anakuwa na matatizo yake binafsi, kwa sababu ndio maana wenzetu wa matatizo waliyashindwa Ulaya wakaamua kuleta VAR. Kwa hiyo nadhani ni mapungufu haya haya ambayo yaliwashinda. Kwa hiyo mapungufu waamuzi kweli wanayo. Hata mapungufu wanapishana. Hakuna mwamuzi bongo ambaye hana mapungufu, wote wanayo, lakini mimi nawakubali wote. Mwamuzi yoyote atakayepewa mechi hii apewe tu, kwa sababu ni mwamuzi na ni kazi yake pia. Kwa nini uogope mwamuzi kama una timu nzuri? Sisi mwamuzi yote tunamtaka.
Anaweza akanyanyua.
Sisi Yanga Afrika tukikufunga bao, ukikataa tunakufunga lingine. Yes, unakataa tunakufunga lingine. So waamuzi wote wana nafasi ya kuchezesha mchezo huu na wana uwezo wa kuchezesha mchezo huu. Mimi nawakubali wote. Yoyote atakayekuja aje, lakini akipewa Arajiga itakuwa nzuri zaidi.
Arajiga apewe.
Ujue nafurahi Arajiga, nachompenda sana Arajiga, sio kama ndo waamuzi wengine sio wakubali, wote nawakubali. Mimi namkubali sana Ramadhani Kayoko na ni shabiki namba moja wa Ramadhani Kayoko, kazi yake naikubali. Namkubali sana, namkubali Ahmed Arajiga, mimi ni shabiki yake. Lakini pia Alisasi na pia nashabikia kazi yake. Waamuzi hawa ni waamuzi ambao mimi nafuatilia, wakina Tatu Malogo, washika vibendera, wote hawa wote mimi nawakubali, wakina nani hawa, kina Sudi sijui, kina Frankie Komba, Ni waamuzi ambao mimi nawafuatilia na nawakubali.
Akina Glory Tesha kwamba
Unajua waamuzi nao wana kundi lao. Kwa hiyo mimi nawakubali waamuzi wote. Asije akatokea mwamuzi akasema mimi sijasema simkubali. Lakini kwa dabi namkubali zaidi Ala Ahmed.
Mohamed Arajiga.
Unajua Arajiga ananifurahisha kitu kimoja pale, Kipenga anashikia mkono wa kushoto, anakiweka hivi. Alafu anaweka pale tuta.
Umeikumbuka ipi? Umeikumbuka ipi ndugu yangu eh?
Yaani pale mimi Arajiga ananifurahisha sana.
Makame, umeikumbuka ipi? Umeikumbuka ipi?
Arajiga ananifurahisha sana. Arajiga ikitokea penati, Kipenga anashika mkono huo. Alafu anaweka hapa. Alafu anaweka apepesi macho, apepesi macho.
Alafu huku anakuonesha ishara ulichokifanya.
Ulichokifanya na kuonyesha bana wewe umemkwatua pale. Yaani huwa jamaa maamuzi yake yako ana maamuzi ya asilimia mia kwa mia, amenyooka sana.
Yamenyoka. Amue vizuri, amue vibaya, anasimamia kile kile.
Kama ni bao Kipenga anaweka hivi hivi, hapo anaonyesha hapo kati, alafu yeye anarudi nyuma huku anasisitiza namna hii.
Twendeni kati.
Kwa hiyo ni mwamuzi ambaye najua kama akipewa ataweza kumudu mchezo, ila yoyote yule apewe kwa sababu ni kazi yao na mamlaka zipo za kuamua nani atawachezesha.
Arajiga huyo.
Siwezi kuangusha. Waamuzi wote ni wa kwetu. Pia waamuzi na sisi tuwaunge mkono, tuwapunguzie pressure. Unajua pressure ndio inasababisha waamuzi wanazidisha makosa. Lakini hao waamuzi tukiwachukulia kama ni binadamu wanaweza wakaja na wenyewe watakuwa wanachezesha kwa utulivu zaidi. Kwa hiyo mimi hivyo naamini.
Simba hii ambayo msimu huu wanasema wameijenga vizuri, wamekuja kurejesha yote yaliyopotea kwenye misimu mitatu mfululizo. Makame, haikupi hofu?
Hofu labda ni kuelekea tu mchezo wenyewe, lakini sio ndani ya pitch. Yanga sisi kumfunga Simba inawezekana kabisa na tunaweza, kwa sababu ukiangalia kikosi cha Simba, ukiangalia kikosi cha Simba, ukiangalia kikosi cha Yanga na namna wanavyopata matokeo Simba, namna wanavyopata matokeo Yanga, unaona kabisa Simba wanajipapatua. Simba mimi katika Simba nimewahi kuziona miaka hivi karibuni. Si hakuna Simba inatoka sare na Coast kirahisi. Hakuna Simba ambao huwa inatoka sare nyumbani.
Frank, unamsikia anachosema Makame? Anasemaje?
Hivi wewe kwa mara ya mwisho wewe toka umeanza kazi yako ya uandishi, ushawahi kumuona Simba anapata sare na Coast nyumbani?
Ilikuwa ile 2020 kama sio 21, ile ya 1-1.
Unajua sababu ni nini?
Home, home.
Ilikuwa Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa 1-1, Coast na Simba. Mimi sijaona.
Unajua sababu ni nini? Sababu ni kwamba kwenye nembo ya Simba, kwenye nembo hapo kwa Simba kuna Simba hapo. Kwa Coast kuna nani? Kuna fisi. Manake wali Google wakagundua wote ni watu wa porini.
Wao wanasema kwamba mwenyekiti wa Coast mzee wangu Steven Mguto alitolea ufafanuzi swala la Simba kuwa na urafiki na Coast. Akasema hapana. Mguto alisema kwamba kuna kipindi walikuwa Coast wana hali mbaya. Kwa hiyo wakawa wameomba mechi, na kipindi kile Coast walikuwa vizuri kimpira. Waliomba mechi ya kirafiki. Maneno ya Mguto hayo kwamba walivyoomba mechi ya kirafiki kwamba ili mapato yale yabaki pale, Simba wakazingua.
Na mnyama.
Alafu wakaomba kwa Yanga. Yanga wakaenda, kikapigwa na mzigo ukabaki. Kwa hiyo Mguto anasema rafiki wa Coast ni Yanga, sio Simba.
Yanga sio
Kwa hiyo na mimi ndo nilipata faida hiyo, nikaelewa kwamba kumbe Coast rafiki yake Yanga, sio Simba kama watu wanavyodhani.
ni Yanga. Simba.
Kwa hiyo wanafanana kirangi lakini sio marafiki.
Bwana Makame, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Bwana Frank, shukrani sana.
Yeah, haya asante.